Ni kwa vijana wa mitaa duni ya Obunga na Nyalenda katika mji wa Kisumu. Hii ni baada ya shirika la Community Initiative Support Service kushirikiana na kampuni ya kutoa huduma za mitandao ya Aheri kutoa huduma hiyo bure bila malipo. Wakazi wa maeneo hayo wanazungumzia faida kubwa ambayo wameiona hususan kwa wanafunzi ambao wanahitaji huduma hiyo ya mitandao zaidi katika masomo yao. Tupate taarifa hiyo kutoka Kisumu.
Matumizi ya utandawazi yamekuwa ndio uhalisia wa kila binadamu, hasa karne hii ya 21 ambapo kila mtu amezamia mitandaoni, wakubwa kwa wadogo. Ila sio wote wanaopata fursa ya kuwa na mitandao majumbani mwao au hata kwenye simu zao, haswa wale wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda. Ni hali ambayo imechangiwa pakubwa na ufukara, hali kadhalika kukosa hamasisho, ila imekuwa afueni baada ya shirika la Community Initiative Support Service kwa kushirikiana kwa karibu na Aheri Internet kutoa mtandao wa bure katika mitaa ya Obunga na Nyalenda ili vijana na wanafunzi waweze kufaidi.
Hiyo weekend huwa tunaweka ball, youths wanakuja hapa, watoto wanasoma na hiyo internet, but ni free of charge. So apart inasaidia juu ya hapo Obunga Youths inasaidia sana hawa watoto wakikuja wana browse, wengine wana bet. So hivyo ndio maisha inaendelea. Although imesaidia sana juu wakati unajua kununua hiyo bundles inakuwa so expensive, na unajua youths pia saa zingine hawana pesa, so hiyo internet ikikuja huwa inawasaidia sana kwa browse hiyo kubet, wengine watoto wanasoma nayo, wengine wako college, wengine wako class form 1, wanakuja hapa every weekend.
Mradi huu umekuwa na manufaa kwa vijana wengi, baadhi yao wakisema umewapunguzia gharama za kununua kadi ili kupekua na kudurusu mtandaoni.
Mi personally imenisaidia sana. Saa zingine hata kununua credit, buy bundles imenisaidia sana. So anytime umefungua tu wifi, una browse free, chochote unataka kwa internet you can get access to. Yeah.
I do come here to check on some few stuffs on social media because as a comrade, getting money every time to buy bundles is a bit complicated at some point. So I do come here with some of my friends. We check some few things on school life. We know notes we get from social media there. We also check on our friends. We log in on our account on WhatsApp. We check some notes presented there by lecturers.
We are now pushing for something called Technology for Development, which is TechDev. And there are three core target groups. The first, as you say, is the youth. And we are trying to tell them that by accessing internet, you can actually be self-employed. There are opportunities that you have that are available online that you can make money from. That's one. Two, there are opportunities to learn skills or knowledge that you can acquire that can now make you be employed or self-employed.
Waendesha bodaboda nao hawajaacha nyuma, kwani wamefaidika na mtandao huo wa bure na kusema kazi zao kwa sasa zimeongezeka, kwani wateja wao wengi hutumia mtandao kuwatafuta.
Mwenyewe nimeshanufaika kutumia free internet kwa sababu kwa simu yangu mimi nanunua credit peke yake, lakini mambo na bundles na browse free, maybe ukitaka kwenda Facebook, WhatsApp, na saa zingine pia tunapata biashara kupitia kwa WhatsApp. Tuko na wateja ambayo ako na bidhaa anataka umbebee, ama kuna vitu anataka umnunulie umpelekee. Utaenda kwa supermarket umpige picha, umtumie, umwambie bei, kwambie hii ndio nataka, kisha tunanufaika katika njia kama hiyo.
Ni hali ambayo kulingana na washikadau walioanzisha mradi huu wamesema licha ya vijana na wanafunzi kupata maeneo ya kusomea, pia imepunguza pakubwa visa vya wizi na uhalifu miongoni mwa jamii.
Internet imesaidia sana, hata crime sahii imerudi chini, cause mtu akibet anapata hiyo do yake kidogo, anajisaidia nayo.
When we avail free internet for the youth, that there's been low cases or incidences of violence amongst themselves or in general area. So we are carrying out a research that will establish what is the effect of internet presence or use of internet in lowering violence.
Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya Kisumu.
Lakini usisahau kwamba tunarusha matangazo haya kote nchini. Sehemu yoyote ambayo uko, tafadhali hebu turushie ujumbe ili kwamba tuweze kujua kwamba unatupata vizuri, ukiwa sehemu ya Kisii, ukiwa sehemu ya Kakamega, ukiwa sehemu ya Nakuru, sehemu zote hapa nchini, hebu rusha ujumbe wako utuone kama unatupataje na unafurahishaje, unafurahishwa na vipindi vyetu kivipi katika sehemu zote hapa nchini.